Nitumie fursa hii kushukuru Wizara ya Madini kwa kunialika kushiriki tukio hili muhimu kwa sekta ya madini nchini. Aidha, niwashukuru wenyeji wetu wananchi wa mkoa wa Geita wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela kwa mapokezi na ukarimu wao kwetu. Wananchi wa Geita, asanteni sana. Lakini pamoja nanyi ni shukrani maalum kwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwa kuja kufungua maonyesho haya. Nipongeze pia kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa mlioifanya na washiriki wote, kwani ni ushiriki wenu ndio umefanikisha maonyesho haya. Niseme tu maonyesho ya mwaka huu yamefana sana, hongereni nyote. Nakumbuka mkuu wa mkoa ameshanialika mara mbili nyuma na mara zote nakuwa na sababu ya kutokuja, lakini sijutii kuja haya ambayo yamefana sana na ushiriki ni mkubwa zaidi. Ameomba mwakani, sasa mwakani tutaangalia mambo yalivyo kabla kusema ndio nitakuja au siji, lakini kwa hakika serikali itakuunga mkono kwenye maonyesho haya. Ndugu zangu, kilichonifurahisha zaidi ni kwamba maonyesho haya hayakuishia tu kwenye masuala yanayohusu madini, bali pia mlizialika taasisi za kifedha ambazo zimetoa elimu kwa washiriki zaidi ya 300. Kilichoendelea hapa ni kuwapitisha washiriki wa maonyesho na wachimbaji kwenye biashara yote ya madini, kuanzia jinsi ya kuweka kumbukumbu, kuweka mahesabu, kuweka vizuri gharama na uzalishaji, jambo ambalo limekuwa likiwakosesha fursa za mikopo. Nadhani sasa baada ya mafunzo haya kumbukumbu zitawekwa vyema, hesabu zitaonekana vizuri na mtaweza kuingia kwenye mfumo wa kupata mikopo. Mmepata pia fursa ya kujifunza kuhusu akiba na masuala ya bima, ikizingatiwa sekta hii ina vihatarishi vingi sana. Na hapa tunazungumzia bima ya maisha, lakini pia bima ya afya. Nafahamu pia kwamba mliangalia masuala ya afya na mlialika hapa taasisi ya moyo ya JKCI kuja kuzungumza na wachimbaji kuhusu matumizi mazuri ya kemikali wanazotumia ili kujiepusha na maradhi ya moyo na maradhi ya aina hiyo katika kuifanya kazi hii. Mimi niwaombe sana ndugu wananchi tulioko hapa, tuwapigie makofi mengi sana waandaaji wa maonyesho haya, jinsi walivyoratibu na walivyoyaendesha.